Unaweza ukajitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mark Owuor. I come from Migori County, Nyatike constituency.
Nyatike constituency. Mark Owuor, umekuwepo kwa siasa, lakini pia wewe ni mwanajamii na wewe ni mwana Migori County. Umejua tatizo ya Migori County kwa muda mrefu, na sasa tumefika sehemu ambayo tunaona uzinduzi huu wa leo. Labda unaweza ukasema nini kwa Mheshimiwa Ochillo Ayacko kwa yapata hii mwaka mmoja?
Kwanza tunasema asante sana kwa gavana wetu, gavana wa jimbo letu wa Migori County. Hizi ni zile vitu ambazo alituambia kwa manifesto zake ya kwamba anatufanyia. Kwanza tuliona gavana akifungua municipality ya Nyanza baada ya mwezi 3, after 90 days. Before the second year tunaona tena gavana wetu anafungua tena uwanja wa ndege ambao itasaidia wakaaji wa Migori, itasaidia wageni kutoka Tanzania na tena vile vile itasaidia wageni haswa wazungu wanaenda Serengeti, wengine wanaenda Masai Mara, ambao tumekuwa na shida sana ya usafiri kutoka hapa hadi Kisumu, tupande ndege Kisumu hadi Nairobi. Uzinduzi wa leo itatusaidia kwa njia mingi. Kwanza, ita attract tourists, ita attract wafanyabiashara na itafanya usafiri kuwe rahisi haswa kwa wafanyakazi wa Migori, kwa Migori County na wafanyakazi wa serikali. Ndio maana unaona siku ya leo hata serikali kuu wamekuja wote kuhakikisha ya kwamba hii uzinduzi ya leo ambao governor ana launch leo iende sawa. Na tunasema asante sana kwa serikali ya county wakishikana na serikali ya juu wakifanya kazi ili wananchi wa Migori wapate maendeleo na wapate services.
Tukifananisha hili eneo ambalo tumekuwa kwanza mwanzo tunatua Homa Bay ama Kisumu, ndipo watu wanakuja maeneo haya, lakini pia tumekuwa na ndege nakuja hapa mara moja mara moja tu, ndege tu ndogo, ila sasa tumeahidiwa kwamba kutakuwepo na ndege kubwa inayobeba watu wengi, na tukitazama kwamba sisi kama Migori County tumepakana na upande wa Tanzania, labda unahisi katika upande wa tourism Watanzania wataweza kunufaika na sisi kwa namna ipi?
Kwanza, unajua Migori County iko kwenye border. Itasaidia sana sana the Serengeti Park. Itasaidia hata serikali ya Tanzania kupata usafiri njia rahisi kufika headquarter ambao ni Nairobi. Tena vile vile wafanyabiashara ambao wamekuwa wakiteseka wakitumia magari hadi Nairobi, wakitumia magari hadi Kisumu kutoka Tanzania. Na vile vile tuko na Masai Mara Park ambao pia wamekuanga wakitumia rough road kutoka Masai Mara wakienda Narok. Watakuwa wanakuja tu hapa Migori, wanachukua ndege hapa ambao itakuwa siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, ambao pia ni rahisi sana ukikompea na kwenda mpaka Kisumu. Kutoka hapa hadi Kisumu unatumia fuel kama shilingi 20,000. Tena urudi na upande ndege tena. Sasa hapa sasa hii uwanja wa ndege wa Lichota ambao inazinduliwa leo na gavana wetu itasaidia sio Tanzania peke yake, sio Migori peke yake, hadi majirani wetu wa Masai Mara watakuwa wanakuja hapa, maana hapa ni karibu sana na Nairobi na iko karibu sana na Kisumu.
Una jambo lipi lenye unaweza kuambia mtazamaji la mwisho?
Nikimalizia ningependa kusema ya kwamba gavana wetu Daktari Ochillo Ayacko akiwa na naibu wake Joseph Mairi wanafanya kazi pamoja, na hizi maendeleo ambazo tunaona sasa hivi tangu devolution hadi leo hatujawahi ona kitu kama hii. Tumeambia wananchi tujitokeze kwa wengi, we support our governor, we support the development and also we support the national government.
Asante sana, nashukuru kwa wakati wako.
Asante sana. Asante sana.
Asante.